Miongoni mwa sekeseke za michezo ambazo tunazo siku hii leo ni matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo jana tulishuhudia wekundu wa Msimbazi wakijikita kileleni mwa ligi kuu baada ya kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Namungo FC, wageni wa ligi hawa kutoka kule mkoani Lindi. Licha ya ushindi huo, lakini kuna mengi ambayo yamezungumzwa baada ya Simba kupata bao la tatu kunako dakika ya 90 ya mchezo. Bao ambalo lilitokana katika mazingira ya kuotea likiwekwa kimiani na Meddie Kagere likiwa ni bao lake la 12. Wadau wa soka na mashabiki wa soka wengi wamelalamikia maamuzi ambayo yalifanywa na mwamuzi kunako mchezo huo, hasa mwamuzi namba 2, lakini pia mwamuzi Florentina Zablon ambaye alikuwa katikati ya dimba kuamuru kuwa ni bao badala ya kuweka offside. Lakini kutokana na hilo, leo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetoa onyo kwa waamuzi watatu kutokana na kushindwa kufuata sheria 17 za mpira wa miguu katika mechi walizochezesha. Mwamuzi Florentine Zablon amepewa onyo. Mwamuzi Jonesia Lukia na msaidizi wake Sudi Lila nao wamepewa onyo kali baada ya kushindwa kuona baadhi ya matukio katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga uliopigwa uwanja wa Taifa Januari 4. Maamuzi hayo yametangazwa mbele ya vyombo vya habari na kaimu mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Ibrahimu Mwanyela katika ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania zilizopo Karume jijini Dar es Salaam. Tupae kuna rubaa za michezo kimataifa ambako jana tulishuhudia Manchester City wanafuzu kucheza fainali ya Carabao Cup na rasmi sasa wataenda kuvaana na Aston Villa ya Mbwana Samatta hapo baadaye mwezi Machi. Lakini pia katika mchezo wa nusu fainali hiyo ya pili, Manchester City waliwalika Manchester United kunako uwanja wa Etihad pale City of Manchester na kuweza kulala kwa bao 1-0, bao la Nemanja Matic ambalo lilifanya Manchester United kushinda ushindi ambao umewafanya wasiweze kutinga hatua ya fainali baada ya kukubali kipigo cha mabao 3 uwanja wa Old Trafford, mchezo uliopigwa majuma kadhaa yaliyopita. Lakini pia taarifa nyingine ambazo zimeweza kujiri, Liverpool wao wamezidi kujishindilia kileleni na sasa wanahitaji michezo kama sio 8 au 9 ili waweze kuwa mabingwa baada ya hapo jana kucheza kiporo chao dhidi ya West Ham United na West Ham kukubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Liverpool. Liverpool wanafikisha pointi 70 ambazo nyuma yake ni Manchester City akiwa anazidiwa pointi 19. Lakini pia Sheffield United wanakaribia kukamilisha usajili wa kiungo Sander Berge kutoka Genk. Kiungo huyo ameshatua Sheffield kukamilisha usajili ambao unatajwa kuwa utaweka rekodi ya klabu hiyo. Huku usajili mwingine ambao umefanya na Wolverhampton Wanderers wamemtangaza winga wa Kileno Daniel Podence kutoka Olympiacos kwa mkataba wa miaka 4.5, ada ya usajili ikiwa ni milioni 21. Hizo ni miongoni mwa sekeseke ambazo zimegonga kwenye dawati letu la sekeseke za michezo kwa siku hii ya leo. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa nami John Malwa, tukutane wakati mwingine. Nita Master Plan.